Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Zimetufikia hivi punde ni habari za kusikitisha kidogo, na hii ni kuhusiana na kifo cha Patrick Mfugale ambaye ameweza kufariki dunia. Mtendaji mkuu wakala wa barabara nchini TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale amefariki dunia leo Juni 29, 2021 katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Taarifa zinaeleza kuwa Mhandisi Mfugale aliondoka jana jijini Dar es Salaam na kuelekea Dodoma akiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi kwa safari ya kikazi, ambapo majira ya saa 5 asubuhi ya leo alianza kujisikia vibaya na kukimbizwa hospitalini, ambapo muda mfupi baadaye alifariki dunia. Enzi za uhai wake Mfugale atakumbukwa kwa kufanya utafiti na kutengeneza mfumo wa madaraja nchini, ambapo miongoni mwa madaraja aliyosimamia ujenzi wake ni daraja la Kikwete lililopo kwenye mto Malagarasi, daraja la Mkapa lililopo Rufiji, daraja la Umoja lililounganishwa Tanzania na Msumbiji lililopo Ruvuma na daraja la Nyerere lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Pia Mfugale atakumbukwa kwa kubuni na kusimamia ujenzi wa barabara za kitaifa zenye urefu wa takriban kilomita 36,258 na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikosi cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR inayoendelea kujengwa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Na hii ndio taarifa ambayo tumeipata. Mfugale amekuwa ni mtu mashuhuri sana na ni mtu muhimu sana katika nchi hii. Ikumbukwe tu kwamba Mfugale alikuja kupewa mamlaka makubwa sana na hayati John Pombe Magufuli baada ya kuridhishwa na kazi zake. Kwa hiyo yeye akawa sasa ndiye mkuu na mtendaji wakala wa barabara nchini TANROADS. Kabla ya hapo alikuwa engineer tu wa kawaida, lakini Magufuli aliweza kumpa cheo hicho baada ya kuona shughuli zake nyingi zinakwenda vizuri na barabara nyingi kama nilivyokuambia, kama kilomita 36,258 Mfugale pia ameweza kuhusika katika ujenzi wa barabara hizo na kuweza kubuni, na pia madaraja mengi kama vile daraja la Kikwete lililopo katika mto Malagarasi, daraja la Mkapa lililopo mkoani Rufiji, daraja la Umoja lililounganisha Tanzania na Msumbiji lililopo Ruvuma na daraja la Nyerere lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Nafikiri wengi daraja hili wanalifahamu, lililopo kule Kigamboni, daraja la Nyerere la kuvusha watu pale Kigamboni ni moja kati ya madaraja bora kabisa hapa nchini Tanzania. Basi ujue kabisa hiyo ni kazi ya hayati Mfugale. Pia Mfugale atakumbukwa sana katika kushirikiana na kuhakikisha kwamba barabara nyingi zinajengwa, barabara zenye urefu takribani kilomita 36,258. Na pia pale Buguruni, maeneo ya Tazara kuna daraja na limebatizwa jina lake, inaitwa Mfugale Bridge. Kwa hiyo Mfugale Flyover. Kwa hiyo ile ni Mfugale Flyover na imewekwa jina lake, na ili jina liliwekwa rasmi na hayati John Magufuli na kuweza kusema kwamba ni heshima sana kuwa na mtu kama Mfugale. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki, na pia ni pigo kubwa sana kwa wahandisi kwa sababu amekuwa akishirikiana na watu na wahandisi wengine mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na mradi wa mwisho ambao alikuwa anashughulika nao, project kubwa, ni reli ya kisasa SGR inaendelea kujengwa, ambayo hii inatekelezwa na kampuni ya Yapi Merkezi kutoka pale nchini Uturuki. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata sasa, tumeona moja kwa moja tuilete hapa Real Media. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli limetuumiza watu wengi, na Mfugale ni mtu muhimu kama nilivyoweza kukuambia. Tusubiri kuona nini kitajiri sasa. Na Mfugale amefariki pale Dodoma na wakati akifanyiwa matibabu.
Mhandisi Mfugale aliondoka jana jijini Dar es Salaam akiwa salama kabisa na kuelekea Dodoma akiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi kwa safari ya kikazi, ambapo majira ya saa 5 asubuhi ya leo alianza kujisikia vibaya na kukimbizwa katika hospitali ambapo muda mfupi baadaye aliweza kufariki dunia. So kifo cha Mfugale kitashtua wengi kwa sababu amefariki ghafla. Kwa hiyo amefariki ghafla Mfugale. Kwa hiyo hatuna cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Sasa tusubiri kuona kama kuna taarifa rasmi itatoka kuhusiana na kifo chake. Basi moja kwa moja pale Media tutakujuza moja kwa moja kama kuna lolote au kama kuna taarifa zinginezo kumuhusu Mfugale. Na muda si mfupi tutatafuta historia yake Mfugale na project zote ambazo ameweza kuzifanya katika utumishi wake ndani ya serikali ya Tanzania. Kwa sasa tumuombee Mfugale, Mwenyezi Mungu amchukue na amsamehe dhambi zake na muhifadhi mahala pema peponi. Naamini kwamba kila mmoja atarejea kwake kama tulivyozaliwa. Mfugale alikuwa ni mtu muhimu sana na amejizolea umaarufu sana enzi za hayati Magufuli, kwani ni mtu ambaye alikuwa akiaminika sana na ni mtu ambaye amesifika sana kwa kutengeneza na kubuni madaraja na barabara mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kama naweza kurudia tena kumlazi ni kwamba yeye Mfugale atakumbukwa kwa kubuni na kusimamia ujenzi wa barabara za kitaifa zenye urefu wa takriban kilomita 36,258, na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikosi cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR inayoendelea kujengwa hapa nchini Tanzania. Kumbuka reli hii inajengwa na kampuni ya Yapi Merkezi kutoka pale nchini Uturuki. Na kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kitazinduliwa rasmi mwezi wa 12 kama sijakosea. Kwa hiyo ni barabara ambayo ni reli ya kisasa kabisa ambayo imekuwa ikiendelea kujengwa. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa mtu kama Mfugale kuweza kuhusika, na alikuwa ni mwenyekiti ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na design zote na kama tulivyokubaliana katika mradi. Kwa hiyo yeye ni moja kati ya wasimamizi katika mradi wa SGR. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa Tanzania na ni pigo kubwa sana kwa wakandarasi nchini, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akitoa mchango wake na akitoa mawazo yake kuhusiana na namna gani miradi hiyo iendelee. Kwa mfano ukiangalia daraja la Nyerere si project ndogo ile, si project ndogo, lakini aliweza kukamilisha. Na pia daraja la Umoja lile ambalo linaunganisha Tanzania na Msumbiji, kuna daraja vile daraja la Mkapa Rufiji pale. Kwa hiyo ni sehemu, ni project nyingi nyingi. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe channel yangu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.